Kaunti ya Turkana nchini Kenya inatambulika kwa kuhifadhi wakimbizi wanaoishi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma iliyoko eneo la Turkana Magharibi. Kambi ya Kakuma ina zaidi ya wakimbizi 100,000 ambao wanatoka katika takriban mataifa 21. Ni katika kambi hiyo ambapo pia mashirika ya kijamii ya ODWEP na Fradi yanaendesha mradi wa kunadhifisha mazingira ya kambi hiyo pamoja na mji wa Kakuma. Mashirika hayo yanakusanya uchafu wa plastiki kutoka makazi ya binadamu na kuziweka katika sehemu ya Kakuma 2, mojawapo ya sehemu ya makazi ya wakimbizi, ambapo baadaye zinatumika kutengeneza bidhaa tofauti tofauti. Kulingana na Rafael Basemi, meneja wa mipango kwenye shirika la ODWEP, mifuko ya plastiki imechangia katika ugumu wa uzalishaji wa chakula katika kaunti ya Turkana.
Turkana imekuwa kaunti ambayo haizalishi chakula kinachotoshelezea wakaaji wake, na sababu kuu ni ukame, na kuepukana na ukame inabidi tuwe na miti ya kutosha. Miti ndio inayosababisha mvua, na hatutapanda miti ikiwa ardhi yetu imekuwa na joto nyingi sana kutoka kwa plastiki. Ilibidi tukusanye plastiki tuzipunguze katika ardhi ndio tuweze kupanda miti, ili miti iweze kutuzalishia mvua ya kutosha. Tukishapata mvua ya kutosha, tutaweza kupanda chakula cha kutosha.
Juhudi zao za kuondoa uchafu wa plastiki katika makazi na mji wa Kakuma zimeonekana kuleta taswira mpya ya kimazingira ikilinganishwa na miaka iliyopita, kama anavyoeleza Regina Mwanza ambaye ni mwanahabari anayeripoti na kuandika makala juu ya masuala ya mazingira katika eneo la Turkana Magharibi.
Kulingana na mimi, yale mabadiliko ambayo nimeshuhudia kutokana na mpango wa kukusanya plastiki pamoja na mifuko ya plastiki hapa Kakuma ni kwamba mazingira yamekuwa mazuri, alafu hewa pia imekuwa safi sana, na pia kuna wale watu ambao walikuwa wanatamani kufanya kilimo katika jimbo hili la Turkana Magharibi. Kwa hivyo wako katika nafasi nzuri sana ya kuanzisha kilimo.
Mashirika ya ODWEP na Fradi yanapania kuimarisha sekta ya kilimo katika kaunti ya Turkana kwa kuanza kuwapa wakazi miche kama sehemu ya kuhifadhi mazingira na kuipa ardhi rutuba ya kuwezesha kilimo cha matunda na mboga. Kwa sasa mashirika hayo yameanza kusaga mifuko na chupa za plastiki na kutengeneza bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani na hata shuleni.
Labda zisagwe ziweze kupea watu ajira. Kuna wale watakuwa wakisaga, kuna wale watakuwa wakitengeneza vitu, na kwa sasa zimeanza kutengeneza vitu kadhaa. Kama sasa tukienda hapo ofisini, tutakuonesha hiki ni kikombe tumetengeneza kutoka hizi plastiki. Hii ni rula ya watoto wa shule tumetengeneza kutoka plastiki. Hizi ni sahani tumetengeneza kutoka plastics. Hizi ni pegs ambazo tunatengeneza kutoka hizi.